Okay, naendelea kujibu maswali. Naendelea kujibu maswali ya wateja wangu. Ukiuliza swali mimi nakujibu kwa njia ya video. Swali la mtu yuko Morogoro hapa, anasema kwamba je, soko lipo? Hili ni swali ambalo wamekuwa wengi sana wananiuliza kuhusiana kwamba soko la tangawizi lipo. Soko lipo. Soko lipo. Sina wasiwasi mpaka hapa, sina wasiwasi licha ya kuwa labda una eka 3, una eka 2 au ndo uko kwenye moment ya kutafuta soko. Unajua watu ambacho hatukielewi kitu kimoja, tukisema soko lipo haina maana kwamba yani ukishalima tu yani watu wanaikimbilia tangawizi, yani wanakimbilia kuja kuchukua tangawizi, ila lazima utangaze, lazima useme kwamba nimelima tangawizi jamani, nahitaji soko. Lakini pia usifikirie kwa ukubwa sana, yani kuanza kwamba labda nitapata shida kutafuta soko. Soko anzia kwenye soko lako, yani sokoni kwenu kama uko Dodoma, si Majengoni pale, si uko Mwanza, si soko si la wapi, yani anza na soko la ndani, kwa sababu kama watu wanauza, wanunuzi wa jumla wako pale, tani 3 wanachukua, tani 4 wanachukua, tani 2 wanachukua, huko huko una soko, kwa sababu nimekuwa nikikutana na baadhi ya watu, mwingine ana tani 10 anakuambia naomba hizi tani 10 nizipeleke nje. Sasa ukipiga hesabu ya nauli na nini, huwezi ukauza nje tani 10, ni chache sana, yani ni chache. Kama ni kwa 1,000 moja, maana yake milioni 10. Milioni 10 upigie na hesabu ya mafuta na nini, hawezi. Lakini soko la ndani lipo, tulia tu, tafuta taarifa za masoko kwa kila mkoa au taarifa za masoko hapo ulipo, unapata soko tu vizuri tu na unauza. Na uzuri, watu wengi ambao wananitafuta ni wale ambao wanakutana na tani 3, ana tani 4, ana tani 5. Unajua focus kutafuta soko, lakini sasa usiwe na pressure kwa sababu labda una shida na hela, yaani una shida na kuuza haraka. Ndio maana tumekuwa tukisema kwamba tangawizi haiozi, yani haiharibiki. Tulia, kwa sababu siku zinavyoenda tangawizi inazidi kupanda bei. Tutaanza kwenye 900. Kumbuka kihistoria, yani miaka kadhaa nyuma hapo tangawizi ilikuwa inauzwa hadi 500 kilo moja, lakini sasa hivi unaona inavyocheza kwenye 900, 1,000. Mwaka juzi, mwaka jana tangawizi imeuza hadi 5,000 kwa kilo moja rejareja. Shambani imeuza 2,800, 3,000 kilo moja. Kwa hiyo unapokuwa na haraka haraka ni kama vile sasa unakuja kuuza, ukishauza tunakuta wenzao wanaanza kuuza 2,000 kilo moja, unakuwa ushakula hasara kama si ya hela nyingi sana. Kwa hiyo lazima ucheze na target. Ndio maana nimesema hivi, ulime tangawizi lakini usilime kwa pressure. Fanya maandalizi mapema ili usilime kwa pressure. Kulima kwa pressure ni pamoja na wewe kusababishiwa kukopa fedha ili ulime tangawizi, ambapo unapokuja kuuza unalazimika uuze tu kwa haraka kwa sababu ulikopa. Lakini ukitulia, kwa mfano mwezi wa 10, mwezi wa 9 huu watu wanakuwa wanatafuta mbegu, basi sasa tunaiuza ile tangawizi kwa watu wengine, inakuwa mbegu, lakini pia na sokoni hivyo. Lakini hakuna mtu ambaye ashailima tangawizi akashindwa kuuza. Anaweza akacomment hapo kama ushailima tangawizi na hukuuza ukala hasara, comment hapo chini kwamba nililima tangawizi hakuna soko. Kwa hiyo soko lipo, tulia tu, yani tafuta soko, anza hapo hapo ulipo, soko lipo. Kwa sababu unaweza kusema nikutafutie soko, lakini huko huko Mbeya mimi nikaona kuna soko au Tanga wapi kuna soko. Alafu pia unakuta labda mtu ana eka moja, labda yuko Tanga au yuko Mbeya labda, alafu anakwambia nitafutie soko la tani 2 au tani 1. Sasa ukiangalia mteja unayempata unaweza ukampata Dar. Sasa utoe tangawizi Dar tani 2 au tani 1 ziende Dar, na labda bei ni kubwa, huyu mtu hawezi kubali kuchukua tangawizi, ila soko lipo hapo hapo Mbeya, Dodoma, yani soko lipo unalo hapo hapo. Ndio maana kila siku watu wanatumia tangawizi, ila tulia tu, weka strategy zako, unapata soko vizuri kabisa. Hilo nadhani libaki hivyo. Kama una maswali sana, unaweza ukachukua namba yangu.